Shame on you.
Kwanza amekuja na nini? I think ile nini tumeblokiana main account.
Ati alisema eti hakuulizia mchango.
Hiyo ni main account yake I think ama
Ukuulizia saa hii
Main account I think tumeblokiana.
pesa zimeanza kuisha. Nobody cares about you, my friend. Pesa huisha. Pesa huisha. Na ulisema eti wewe unaweza ukaexist in the spaces. Enda ukatafute ukaro mlamba mboro kama wewe.
Kai.
Mkakae pamoja.
Ah, si nimesikia anaenda Dubai jamani.
Mwanamke mwenye hana
Diana tuko
Anaenda kuhili.
heshima, wanawake wajinga wawili wanalamba mboro ya mwanaume mmoja wananyonga na yeye. Ati anakuja kukaa hapa. Eti I mean, JB si my friend. Taka taka. Since when did JB become your friend? Sini huyu JB alikuwa anakuongelesha, ulikuwa unamjibu, umeanza ukaleta hapa ujinga. Ati I will zoom. Yes.
It's good ametuleta kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema sisi tulikuwa tunamwandama tunamcontrol.
Wacha nikuone.
Guys, nani amekuja hapa?
Ati tulikuwa tuna
Hata sijampandisha, amepandishwa hapo na mwanaye Raithi.
ati tulikuwa tuna control.
Amerika.
Nani anaweza control hicho chokora?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Si lazima akuje hapa guys. Diana ukuja hapa maybe because she feels comfortable here. Diana saa zingine utuacha hapa tukichange topic. Sasa tulikuwa tunaongea topic za sijui Kilimani. Mliona Diana hata aliongea akishuka. Alishuka na akaishia. Did I end the live? Did I end the live?
Ala. Huyu ni nani?
Tuendelee JB, tuendelee.
Did I end the live? I didn't. Maybe she has something she wants to say. Nili end live. Siku end live. No, I didn't. Sitaki kutafuta hasira guys. Wacha nicheze ifike mwisho.
Kwani what makes her think that Diana is of importance on this platform?
Ana thank you. Ati mimi niko threatened. Sasa amesema hapo na lamba Diana matako. Anasema niko threatened. Guys, I always give people a chance.
Jesus.
Maybe there's something nani Richa anataka kuongea. So nitamaliza hii ndio nifungulie hapo, kwa sababu nikienda kwa Rachel hasira itaisha. Wacha nisikize nani huyo nani shosho wa waganga, unaweza itanga huyu Diana akujage kwa platform yako please. Mi sijamfunga,
Eh, Diana enda huko basi akakae kule.
wacha akujage huko basi, sijamfunga kwa na kamba. Akuja asikize hiyo music unakuwaga unacheza hapo ukitegea coins. Diana ni mtu anapenda kuinteract. And that is why hiyo ujipata kwa hii platform. Silambangi Diana matako. Diana anakuwaga best yangu. For now. Akiamka kesho aseme JB we are not friends anymore. Niko kwa kuni good. Tumepatana hapa few months ago.
Kwani hata wacha hivyo despite yeye kukua hapa, kwani ni platforms ngapi Diana huenda?
Diana huenda kila mahali mpaka place zenye mimi siendi, siwezi enda.
Thank you. So what is the big issue?
Goes everywhere.
Because I don't get it.
Kwa nini hakuji kwako should be the question. Kwa nini Diana hakujagi kuchill kwako? That should be the question.
Kwa sababu Diana hajui kupretend. Si last time walimdhalilisha na wakaachana na yeye na hivyo ikaishia hapo ama?
Yes.
And because they cannot have anything to discuss all together, you know?
Hmm?
Anyway, Diana akuje hapa asikue hapa, hii platform ita, we've been like, how long have we been here without even Diana herself?
Exactly.
Hmm? Hata ilikuwa na watu wako watatu, like what is ai?
Hadi hayu.
Hakuna mtu anatengenezea mtu platform.
Mimi hapa ni represent. Na guys, if you know D vizuri, you know that D doesn't, she does aendagi na topic zote zenye mimi ukuwaga nazo.
Yeah.
Kuna topic zingine yeye hujitoa anaishia. She never even says bye kama amjui. That is how she operates.
Like today hajasema bye.
Na hizi topic si zake and I totally understand.
Yeah, ametoka.
Sahii maybe pale nje Dia na nini, maybe alienda akapata mali anafita akapanda. Mimi siwezi muuliza mbona umepanda mahali fulani. Hello shosho, kuanzia kesho hebu ita Diana akuje hapo.
Mpaka unaniambia niko sijui na mavuzi ya green, sijui ya grey.
Kwani alikuona nazo?
Ndio nimemwambia mimi nashangaa kuna malaya mwenye anakaa na mavuzi. Sijaijua. Ungekuwa ulishatengeneza do ukaachana na nini kitambo, ungekuwa umejiweka kama malaya. Nilikuwa nafikiria malaya wanajua kujiangalia. Lesa ile pesa ya umalaya ndio ufanye lesa, utoe mavuzi ya grey.
Hebu maliza haki, nimechoka hata na hiyo story. Hebu maliza uache kuongelelea watu.
No, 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 sorry.
Njahe zinakuanga tamu eh?
Kwa hivyo king'ang'anizi ndio maana akaenda kutengeneza urongo huko jana.
Hii hasira yake kumbe ni juu ya D.
Kwani uje umuelewe hujashikanisha?
Please.
Ndio mimi nakwambia. Kama ulikuwa hujui ndio hilo sasa.
Mimi wacha nikwambie.
Wacha nimute, patia mwingine time aongee.
Mimi acha nikwambie.
Hebu nini kunisoma comment WhatsApp huko kwanza before nishuke.
Mimi acha Oh, ngoja. Ah, mpaka Diana mshampandisha. Haya, Diana chukua mic.
Jana alipanda kitambo.
Ndio nimemwona saa hii.
Mm.
How are you, Precious?
Hai, mambo.
Kwa habari yako Sakina?
Pole sana.
Pendwa raha, habari yako Inade pendwa raha. Unajua mimi
Nimeweka kwa kipochi jamani, poleni.
acha ningoje Cornelius akuje. Na kama nani ako hapa chini, simumpandishe tu, you square out this issue because wacha ningoje atoke kwa kikao.
Na ningeenda tu hapo juu by the way. Ni venye nilitiwa account tatu.
Sorry, haya, I'm back. Sorry, sorry, sorry.
Na mtu account nini platform si yake.
I'm back. Haya, niambie.
Anyway, yesterday, I think the reason why I come here ni kwa sababu nasikia ni kama kuna echo. Ni wewe kuna echo?
Oh, wacha ni mute basi.
You?
Guys, I think Diana tusimsikize because I know exactly Kenya
Again because
Her bringing up Alitaja kidogo kidogo, but Cornelius was the main.
alikuwa. Alright.
Alafu anasema mambo ya event. Diana, you know me. Last year tukifanya ile nikifanya birthday yangu, it was just, I didn't even have at your birthday party. Ilikuwa tu ni analyzation platform, tukafanya kidogo kidogo. Then after a few, I think one month later, I went on maternity leave closure mpaka until now I'm coming back. Now the thing is, I'm happy that wewe ulilenga hiyo story and even comment section, even the way imepostiwa huko kwa wiki hii, amepost mpaka comment section wanasema JB unaripoti vibaya. Alikuwa amekuja na ubaya.
Sorry, hebu toka kwa nini kwa drum, umeenda kwa drum. Toka, sauti yako iko kwa drum huko. Pole.
Okay, ngoja na saa hii
Kwa poa sahi.
sawa. Sorry guys. So venye alikuwa amekuja kwako, alikuwa amekuja ni kama ako na ubaya. I don't remember the last time I had an issue with JB. For her to mention my event, in fact JB angekuja aongee vitu zingine and just put my name in that haters list, I will not address it. My issue is her bringing up a statement she said she has a vibe that you don't like, you Diana, you don't like. Which vibe is that? Is it that JB is gossiping me on the sidelines? It's on record.
Sikujui. Kulilisha hujafika, kulilisha saki hujafika level ya kunini kusengenywa na mimi. Mimi sikujui, imagine. Aki you're really struggling. Sikujui ndio nikusengenye. Si hata saa hii nani Sakena amesema kwa hiyo platform kwa Kunilicious. Diane Sakena amesema vizuri hapo, nimemwanblock saa hii. Na haizi fungua ile mic aseme sikuwa nimemblock, hatujaiblokiana. Amesema nimemunblock saa hii na ukanyamaza forward. Ile trend iko kwa hii TikTok ni mtu akikuwa na event.
Umerudi,
Yes, tuanze story ya Kilimani.
umerudi tena hapa chini, umerudi tena kwa huyu.
Wacha nirudi kwake kwa sababu sikuwa nimeona data collector alipost hii clip, na kuna time nilikuwa na mutiwa na shuka nikichange account, a lot of things were said.
Mm.
Mpaka Sakina has an issue na platform, ati niko na platform ya usiku, mara na kulamba mkundu, mara sijui nini, ati mimi naogopa.
Mm. Unanilamba mkundu nani? Yeye pia si alikuwa basi, mimi alikuwa analamba mkundu pia, hiyo time alikuwa ananifuata.
Yes, ati mimi naogopa kunilisha samerudi, utaenda huko kutoka kwangu. Ingiangi live mchana kwa Sifunguagi live mchana. Mimi ukinipata mchana kwa live niko either kwa Beauty ama kwa TD. Hizo platform mbili.
Yaani huyo ako hapa chini kwa comment section.
Nyakabonda amekuja aka request, nilikuwa na hasira, sikutaka kunini, nikataka nikajua nimalize ndio niongee because always I give people a chance to talk. Only there is something ameongea yenye nilikuwa nataka kuanza nayo if she's here. She said amejibu Ella akamwambia JB is my friend. Walikuja hapa na Bansi wakaanza na salamu, nikajibak and then aka request akapandishwa. Amesema sisi ni friends. Rachel, we used to be friends. We used to be. That is how you would have said it. JB used to be my friend because you know very well, Rachel. If you are honest with yourself, you know very well that we don't talk. You know very well that I blocked you on WhatsApp. So friends our blockiani. Friends our blockiani, but sikuwa nataka kuingia hapo saa hii.
Eh? Ati you used to ati your friends.
Ameambia Ella, Ella amemuuliza umekuja kufanya nini? Akamwambia sijui Ella amemuuliza aje, ni Checkers.
Ni checkers. Ni checkers.
Akamwambia JB is my friend. Nikajua wacha nimalize nimsikize, nimwambie
Checkers amemwambia umekuja uchokozi.
Oh.
Akamwambia amekuja therapy. Huyo Nyakabondo akamjibu Checkers, nimekuja therapy. Hivyo.
Ati JB is your friend. So what is she trying to say? So if JB is your friend, so
yeah.
because mwenye JB is now her friend. She's forgetting that kwa hii platform ya JB ndio tuliraise pesa yenye alisema hakutuuliza.
Yeah.
You're forgetting. Si ni hii platform ndio ulisema eti haukutuomba pesa. Umekuja kufanya nini hapa? Ha? Umekuja kufanya nini hapa? Nani ni rafiki yako hapa? So hapa kwa hii platform ndio ulituambia eti hukuambia mtu pesa, ukadanganya eti mimi nilichanga pesa ngapi na nilikutumia pesa.
Unajua Dean alifanya watu wajue mi I know I think hii kukuja kwake it has iko na significance out there because watu people
Kwenda huko takataka hii ati buy JB. Useless.
Mnatukana mjane hamna huruma.
used to think sisi ndio tunamfuata tunamcontrol. Hata hii mwenyewe amesema hivi.
Very useless woman. Unamwona amekuja hapa, amekuja kufanya nini?
Haisi amejileta mwenyewe.
Huyu mwanamke hana akili, amekuja hapa kufanya nini? Hii mjinga takataka. Useless woman. Umekuja hapa kufanya nini? Ati unakuja kuambia JB ati you are JB's friend. You are JB's friend on what grounds? This is the platform that raised money for you and you chose to disrespect us. Unakuja hapa kujileta hapa. Kwenda huko. Enda ukalambe matako za watu wengine huko. You don't need to come here. Mjinga hii.
Ah, chekesha je.
Ndiko mafuo. Ndako mafuo maonge witchcraft. Mimi umeniona nikienda kwa live ya Bansi, nikiambia Bansi yeye ni rafiki yangu. Umeniona huko? Unakuja hapa kufanya nini? Shame on you.
Kwanza amekuja na nini? I think ile nini tumeblokiana main account.
Ati alisema eti hakuulizia mchango.
Hiyo ni main account yake I think ama
Hukuulizia saa hii
Main account I think tumeblokiana.
pesa zimeanza kuisha. Nobody cares about you, my friend. Pesa huisha. Pesa huisha. Na ulisema eti wewe unaweza ukaexist in the spaces. Enda ukatafute ukaro mlamba mboro kama wewe.
Kai.
Mkakae pamoja.
Ah, si nimesikia anaenda Dubai jamani.
Mwanamke mwenye hana
Diana kuja
Anaenda kuhili.
heshima, wanawake wajinga wawili wanalamba mboro ya mwanaume mmoja wananyonga na yeye. Ati anakuja kukaa hapa. Eti I mean JB is my friend. Taka taka. Since when did JB become your friend? Sini huyu JB alikuwa anakuongelesha, ulikuwa unamjibu, umeanza ukaleta hapa ujinga. Ati I will zoom. Mjinga.
It's good amejileta kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema sisi tulikuwa tunamwandama tunamcontrol. Guys, nani amekuja hapa?
Ati tulikuwa tuna
Hata sijampandisha, amepandishwa hapo na mwanae Raithi.
ati tulikuwa tuna control. Nani anaweza control hii chokora? Nani anakucontrol chokora? Enda ufungue live Zoom chokora hii. Takataka. Mtu mwenye anatoa mtu
AJ, if she wanted to ask for forgiveness.
for who?
Na huyu ananiambia angepandishwa.
Listen. Who does she want to ask for forgiveness? Eh? Eh?
Unajua wewe alikukosea zaidi, lakini alikosea watu wote wenye walitoa do.
Ati forgive shit. Kwenda huko. Enda ukatafute we. Ngoja kwanza ngoja nitafute pale naweza kuongea, ngoja.
Na amekaa hapo guest muda mrefu.
Nimempandisha kwa sababu I thought aki ni jokes anacheza ama ni nini. Huku nikakaa kwanza nisikie kama anaongea na akamute, so ndo nikaacha cause I was trying to understand her. Unajua sometimes una request by mistake.
Labda ali request by mistake.
So that's why I wanted to know. Ai, hata nikaenda kuangalia kama ni yeye.
Nani alimute guys? Mwenye alipandisha ndiye alimute ama ni yeye mwenyewe?
No, yeye ndo alimute, nilikuwa nataka kujua.
Amekuja na ngoma, mimi ndo nikammute.
Ngoja nitafute pale naweza nikaongea.
Hata amesema amekuja therapy, mimi alikuwa anajua mahali yako.
Ngoja nitoke hapa kwa unit.
So that's why mi nilikuwa nataka kumunderstand like are you sure you're in the right place? Unaona?
Mwanahera koma.
Mi naona alikuwa amekuja kuomba msamaha.
Hadi nikaenda kwa profile yake kuangalia kama ni yeye.
Wajua Mikebe ameanza, huyu ni nani?
Mi nimeona alikuwa amekuja kuomba msamaha.
No, ni mimi nimeuliza huyu ni nani?
Mikebe jamani.
No, kila mtu hata amenyamaza ameshangaa. Unaona kila mtu
No, mi
Depression iliisha.
ameshangaa kama mimi.
nimeuliza for real, mi sikujua hata ni yeye, ndio nimeuliza huyu ni nani?
She's our sister, tusimchape sana.
JB, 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 JB.
Yeye I think kwa backup nilimblock. Kwa nini kwa main account?
JB, unaona hii takataka hata hivi majuzi baada alikuwa anatuongelelea hii chokora.
Uongo.
Yes, this chokora hii chokora mapipa ya Kayole takataka.
Eh?
Ati now you have the audacity to come in a space yenye uli disrespect, ukituambia eti haukutulizia mchango, na mchango ndio imekununulia mpaka suruali yenye unavaa. Unavaa suruali juu yetu? Jinga hii. Hata gas unapikia unapika ni juu ya nani? Kuona ukihapo ukisema eh?
Amekuja Kisumu huyo.
Mi naona tuchange.
Hmm?
Yeah,
This woman has no shame.
Anatafuta mchango ya kwenda Dubai.
Mimi niko open.
alikuwa aende Monday by the way.
Nimesema hii takataka nikiiona mali popote nitaikanyaga hii umbwa. Anywhere I see this dog, I will kick its face. Na nikwambie mimi na wewe haitawahi isha. Anywhere nimekuona karibu na mimi ama nione space yoyote yenye mimi niko, my friend, nitakukanyaga every time. Useless woman. Nikuone tena umekuja kwa space yenye niko, mjinga hii. Si hii space ndio tulikuchangia pesa. Umekuja hapa kufanya nini? Si ulitutusi? Ukasema eti tunataka kukucontrol. Nani anataka kucontrol chokora? Kama bwanako wenyewe ndiye alishindwa kukucontrol, ukitombwa na wanaume mbele yake, sisi tutakucontrol aje?
Ala.
How do we control you? How are we going to be able to control you sisi?
Aende kwa fridge ya.
Tutakucontrol aje? Tulikucontrol zile marriage zako nne zote ulikuwa nazo. Si ndio tulikuwa tunakucontrol? Ulishindwa na wanaume wanne. Sasa sisi JB na Diana tutakucontrol. My friend, kama unataka therapy, enda ukakae karibu na kaburi ya Otuoma upate therapy.
Yeah. Queen Daisy nikome.
Takataka.
Nikome na unitue.
Ati mwanamke bomba. Mwanamke bomba juu umepanguza mavi miaka 5. Usikuje hapa tena unanuka mavi.
Hi Peter.
Hata uoge mara ngapi bado unanuka mavi. Takataka hii.
Lakini ule Menes ako na marau, niliona hiyo clip yake.
Huyu ni mjinga ati alikuwa anafikiria eti Menas anampenda.
Akimuita B.
Mwanamke hana mbele wala nyuma. She's never been loved anywhere.
Menes unahitaji mtu beach koma.
Kwanza hata huyo Otuoma alikuwa na cheat on this takataka akijifanya hapa eti anajifanya eti mwanamke bomba. Otuoma alikuwa analala na kila mtu, majirani wote hapo Mbotela. Si amezaa hata na msichana mwingine hapo.
Eh.
Haya. JB, hii takataka ilikuwa inaanika wanawake kwa Facebook yake. Huyu mwanamke unamuona Gurecho alikuwa anaanika wanawake wakilala na Otuoma.
Ala. Hiyo ndio ilikuwa content ya Facebook.
Yes. They didn't have a good marriage. They were both cheating on each other.
Ama ndiye alikuja ku revenge kama Otuoma amegonjeka
Ala.
Diana Rose, kumbuka ule demu
basi.
Nani anarivenjianga maiti?
akisema aje the lady alitolewa
Nani anarivenjianga maiti?
kwa club. Si alitolewa kwa club. Alitolewa kwa club na vitu zote alikuwa anamfanyia it was a revenge cause nani alikuanga na mademu wengi. Aliharakishanga hiyo marriage yao juu alikuwa anaharakisha ndio aonekane hayuko out of page.
Hebu ngoja Damsd nikanyage hii barmaid kwanza.
Ngoja.
Wacha kabla nini hasira ishi.
Wacha nikuambie, huyu alikuwa anafanya kazi kwa bar. Huko ndio walikutana na Otuoma. Huyu alikuwa barmaid. Rachel was a barmaid. Ukimwona ati siku hizi amejua kupaka lipstick. Hata kubrush meno alijua. Ndio anakuja hapa kutuambia hapa ati siku hizi ati si
Uone alituambia fashion ndio yake, anajua kuvaa from the beginning.
anatoa wapi? Anatoa wapi? Huyu atatoa fashion wapi? Mwanamke wa ushago. Nyadala nyagweng muti kachaka nini kuma ntie guogni ibiro yie. In pod an kodi, niko na wewe bado sijaanza kudeal na wewe. Bahati yako niko na mimba
Naona tukianza tena Diana akianza kesho tena.
bado yani nikikuona tu hii umbwa nikimwonanga nataka nikanyage kichwa ipasuke. Umbwa hii
But ame disrespect ninio hii platform leo cause haikuwa afai kuwa hapa.
mjinga. How do you show up in a space like this? Sisi tulikuonesha ukarimu and respect, alafu unasimama mbele ya watu unasema eti huku tuliza mchango, ati tulikuwa tunataka kukucontrol. Malaya kama ukaro.
Nikianza kufanya hivyo nitasema mnirudishie 25,000 yangu hapa sasa hivi.
Wajinga hii.
Cynthia unasema amedisrespect na umemfollow sasa hivi.
Maybe amekuja kurefund. Ama amekuja kurefund.
No, she has come, listen,
Mnirudishie
Hata
she has
25,000 yangu
sijajua kama ni
not come to refund.
msinisumbue.
yeye.
Anatoa wapi ya kurefund?
Detective Swale.
Do you know why she came here? She came here to say yeah, she's your friend, thinking ati wewe utampandisha ufurahi na yeye, ukuwe karibu na yeye, umwambie mimi hauna issues na yeye.
Wasemaje Kemi?
That's the reason why.
Yeah.
Wachaneni na hiyo story, nitaanza kufikiria pesa yangu.
Mjinga.
I'm sure watu wengi wanakumbuka nini pesa.
Nikuta
Na ile pesa yenye nilitusiwa ndio hii ingine, ndio hii Sakena. Kwani ui kai pole boy. Shosho Malaya.
takataka tu. Takataka, malaya cheap.
Yes.
Mwanamke mwenye anatombwa anaambiwa songesha suruali tu hivi na mboro inaingizwa mbele ya bwanake.
Kai.
Takataka hii.
Leo uoni mtu amesema hapo knock knock fridge hiyo ya jana.
Ati alafu anakuja hapa ati yes, she's the knock knock suruali. Hodi hodi hapa tumeingia kwa hukuma ya Utoyo Recho.
Why? Knock knock
Wewe niko na wewe by the way. Let me see you showing up again in a space yenye niko takataka hii.
Koma.
Ati my man, my man, my man.
kwa your
Dhako ma inexposed manya dala manya gweng' ma puodho kachieth.
Nana, you considering kama ni kichwa imeruka juu ya history ya minutes.
Kichwa iruke ipasuke mpaka kuma yake ipasuke msamba. I don't care. Useless woman. Niko na yeye. Dhako mofuo kachieth ni be biro kuma ntiere. Ati ananiambia ati ende utafute kaburi ya bwanako. Na yeye amezika kiwete mwenye alikuwa anasimamishiwa mboro na viberiti. Takataka. Bwanangu alikufa kama mboro yake bado inasimama. Hata mboro yake ilikuwa imesimama siku yenye alikufa. Umbwa hii. Takataka. Chakitema ibie kumantiere kendo. Come where I am again. Me, I don't go to your spaces, chokora. Umewahi kuniona kwa spaces zenye huko? Ati nimeenda huko. Mimi sikangi na enda ukae huko na machokora wenzako wenye mnapakanga nini?
So you mean Diana, you mean ile siku nini mboro ya huyo mwanaume ilikuwa isimame ilikuwa na need therapy?
Mnajipaka GV kwa kichwa, kwa uso. Hebu nyamaza na we Dams D. Unaniuliza nini?
MC Beauty hata mimi naogopa kuongea.
Ala?
Hii live sahi hata kumute ni stress, sijui uende wapi ndio ujimute, sijui nini nachokesha.
Kimetoka.
Ala.
Haya, nimemute.
Nimuone tena hapa. Niko na yeye. Mjinga ni. Ati JB is my friend. JB ni friend yako kutoka lini? Ulianza kuwa friends na JB kutoka lini? Huyu si ndio ule JB ulikuwa unasema ati wakina JB wanajaribu kuni.
Wall.
Huyu JB si ndio ulitusi, alitusi, ona, alipandisha wanawake na wanaume kutusi watoto wako na bwana wako.
Control.
Hii takataka imekuja kwa platform yako.
By the way, alipandishaga ile dogi ya Ukambani ingine.
Yes, alipandisha Rafmuli akatusi watoto wako.
Yes, I remember. Yes.
Umesahau aje JB hii takataka? Huyu mwanamke ni umbwa.
We, the first day ile ya kutuimbia Kasongo. The first person aliyeka pale ni ile dogi.
Yes. Akaita mpaka wakatusi bwanako na watoto wako. Hii umbwa inakuja hapa kujifanya. This woman, I don't wanna see this woman with my, yani hata sitaki kumwona karibu na mimi. Takataka. Bahati yako wewe, bahati yako. Bahati yako, na bado sijamalizana na wewe. Popote nikikuona umekuja mahali niko, nitakukanyaga mpaka hiyo kuma yako ipasuke msamba. Itoe zile mboro zote zimeingia huko ndani.
Takataka hii. Jinga hii. Unajipaka paint, you think now you are important. Mshamba maridadi. Na manguo za balloon na miguu zinafanana na praying mantis.
Diana, unajua unaweza kuwa hapo unakanyaga Rachel na wanaongea na JB kwa WhatsApp.
Hata pia anaingia akiongea
Mama, umenianza babe. Umenianza.
ile siku nitapata ameanza kuongea, wacha nikwambie, the day huyu JB ataenda
Wapi na block. Naleta evidence basi the other side.
Na ametoa wapi nguvu ya kukuja huku?
kuongea na Rachel, imagine.
Wako karibu. Si ndio hiyo? Mi I think wacheni niwaambie. I think this woman it's either ni mchokozi
JB lazima uniprove.
Na wache kumuita wacha kumuita woman,
ama she's not okay mentally.
Hata JB hajampandisha.
wacha kumuita woman,
Unajua amekaa hapo guest muda mrefu, amekaa hapo guest
Mi hata sijamba, nilikuwa na
Si eti hata
muda mrefu,
hii,
wacha
kumpandisha, si amekuwa
unajua ile hasira yenye nani
kumuita
ngoja.
tumemwona hata
mwanamke huyu mwanamke wa nini wa
Twale, tulia hapo kidogo.
JB, wacha kumuita woman, ni mwanaume kwa
Wacha nichukue hii kesi.
chukua
sababu yeye ndiye anatonga wanaume.
Amekuwa hapa, hata JB amekuwa akimjibu kwa comments, koma. Ndo nauliza JB.
aliuliza sasa, nikamwambia poa basi
JB koma. JB ndo nakuuliza uko sure?
babe, let her go.
No, I'm just asking. Hiyo courage ya si ya kawaida.
Kuja ninarudi.
Ndio nakwambia it's either ni mchokozi,
Anyway, me I'm just saying.
Wacha ni mute, narudi kazini, ninarudi nimalizane na hii story, na usijaribu kufunga hii live wewe, ngoja.
yani mchokozi mwingi. Mimi naenda kulala,
huku sikia JB Kemi
Wacha kwanza.
naenda kulala, niachie huyo malaya nini TikTok.
amesema Kemi, huku sikia JB akisema unajua nikimpa Rachel
Babe, uko sure? Babe, mi nataka tu you assure me. Are you sure?
Hmm?
Babe, are you sure you're not talking to her on the side?
Kemi, huku sikia JB
God.
Are you sure?
huku
I blocked. Kwa nini amekuja hapa na backup? I think hata mimi nimemblock.
No. It's okay for her to come with a backup here, but the fact that she has the audacity to come here,
Wacha nikwambie bu, venye nimesoma huyu mwanamke, mi unajua tabia zake nimekuja kuziona baadaye, mpaka nikaanza kujiuliza, did I really know this woman to start with?
it's not, unajua wacha nikwambie, si vibaya.
Mimi nadhani ni either mchokozi ama kichwa yake haiko poa, hivyo ndivyo mi nasema, cause kila mtu ameshikwa na tabia ya huyu mwanamke after hii time atu attack.
No. No, but pia I think at the back of her mind, vile we na yeye hamkukuwa na back and forth, she feels like she can just come back and maybe talk to you in a nice way.
Wataka, lakini sasa unajua hapa venye amekuja, unajua kwa nini nasema ni uchokozi? Kama kweli sijui mwenye amempandisha, yes, nimemuona na sikutaka ku distract kwanza juu nilikuwa na hasira kwa huyu malaya wa UK. Nilikuwa clip ilikuwa katikati, nikajua hakuna mtu, a normal person haizi jileta platform kama hii, maybe she has something to talk about ama to tell.
Yeah.
Na ndio nikasema wacha nimalize, tumpe hiyo chance tusikie what she wants to say.
That is what I'm saying. Yeah, that is, and you know, it's so weird that it's so weird that wamefuatana na Bansi hapa, both of them were here, you know?
I don't talk to her, I blocked up myself. Yeah.
So mi nimekuja,
Bansi sijawahi mblock. Si umeona Bansi amekuja hapa na
I know hujawahi block, but it's a minute she's not been here, you know what I mean?
yeah.
You know, she has never come back here pia yeye kusema anything.
Yeah.
But pia yeye nimerealize, I think they're trying to do what they were doing huko kwa Ati. Ile siku Ati alikuwa anaongea. Like she kept commenting kwa comment section.
Moseneneko.
Yeah, she kept commenting.
Something like
Yeah, so I think, I don't know, but anyway.
ile Mushene akiandika pale kwa comment I saw.
another thing, Rachel siku hizi anakunywanga sana, hata asubuhi anakunywanga. Saa sijui alikuwa sober nini.
Babe ni sawa, hiyo ni starehe yake.
Na Kemi,
But
No, like no, unajua Kemi, najaribu, unajua kwa nini naongea hivyo?
unajua JB amemwambia nini Kemi? Amesema unajua nikikuongelesha hasira zitaisha.
Sitaki kumweka kwa category ya normal people. That is why nimeongea hivyo. Maybe ako intoxicated because a normal person.
I think
Alafu pia I think saizi vile huko mali alikuwa na chill, unajua Menes alikuwa na kama masaa kama saa hii, masaa ya usiku pia kuchill.
labda alitaka kuomba JB msamaha. Oh.
Maybe pia hana mahali pa kuchill, maybe she wanted to come and but pia I feel like she feels like she did not kosea you because you and her did not have the back and forths.
Ana nyumbani, ana nyumba. Yeah.
So she felt like, I feel like she felt like she can just sneak in and just try to bring herself back, maybe.
Yeah, but Kemi, let me ask you, if I block you on WhatsApp, will you bring in a main account? Will you bring yourself here with a backup?
That is what I'm saying, babe. For her,
No, I'm
Unaona alimpigia
I
asking you,
hata
think,
will you?
Kioi.
yes. That is what I'm saying.
Utajileta.
For her, I think she feels like wewe na yeye did not have that fight. Okay, ulimblock, maybe it was because, babes, unisikize kwanza.
Another thing inafanya niona yuko normal mpaka I was curious to know. Yeah, okay.
I'm just saying probably she feels like ama she felt like you and her did not have that back and forth as much vile walikuwa na hiyo back and forth na Diana. Again, if you remember from the whole scenario, she was very careful with charazaing you other than Diana. She did not really drag you into the whole story.
Mimi sina mboka, Diana ndiye mboka, na ndio kwa maana nilikuwa na analyze hii clip guys, because na ujue this is how it goes and I'll give you examples guys. Hata Githaiga akiwa na match alipick on Diana, we talked about it. Mali safi hapo katikati wakienda kuelekea match, karibu pia yeye pick on Diana.
Mm.
Mnakumbuka?
Yep.
Mimi kuna shida gani? Juzi Titoke akapick on Diana. Kuni mwenye nilikuwa nafikiria ni best ya Diana akapick on Diana. Yes, I'm saying comfortably because if you did not insinuate, download hiyo clip uniashame. I know what I'm saying. And that is why I said comfortably what you were saying. Huyu mwingine mwenye ako hapo juu hata ameongea vibaya, sijui nalamba matako ya nani nini. She's looking for relevance because of an event, guys. There's nothing wrong kukuwa na event, but it's not necessary that una create chaos to bring attention to your event. And this is my point guys. Hata mimi nimekuwa kwa na my event hapa, mshaiona nikipick on someone to gain nini relevance? Ati I go pick on someone mwenye ako hated ndio watu wakuje wani? No, you don't do that. Na sasa hiyo ndio kitu imefanya Kuni anaongea hizi zote, oh, mimi ni mabeste zangu wameniforce nikuwe na event nini. Unajua you are over explaining yourself because you want to make yourself like you're this special person mwenye hauko kama watu wengine na uko na aka katabia.
Kitu hapa
Wacha nimuonjeshe ka clip hapa kalasia akitusi nani akijibu Shirosheri. Ngojea kidogo tu nipe 1 minute, kafupi sana, kafupi ndio mjue I know what I'm talking about.
JB, before tuweze hiyo, ujue tunakuanga huku mitaani 24/7.
nani?
Ngojea kidogo.
Nikupate pahali unaandika shonde juu yetu, alafu unakuja hapa ngengengenge, nitakublock. Nitakublock mkundu yako, nitakublock mkundu za watu wenyu. Na, hey, nimeona mtu ameandika hapo sahi, amenipandisha pressure.
Nani
Mkanyage.
Nikipatanga places zingine akitukanana,
nani?
Upeleke Shakahola one time.
nimempeleka Shakahola,
Na si unampeleka Shakahola?
Aka,
Kwani una powers?
Nishampeleka.
Mimi sijaienda hata nini
TikTok depression ama.
lakini si unajua lazima apeane laani.
Hapana, huyo achana na huyo ni nitamtoa after nini, after hapa nitamtoa TikTok depression si sana kama mwenye nimeona hapa.
guys Oh, okay, TikTok depression naye hata si leo mara ya kwanza amekuja by the anakuja unaona hata atumangi
Hebu nipe hint, ni nani Mikebe? Ni nani wewe?
ni Mikebe, unajua TikTok depression alitusiri Mikebe vibaya wewe. Wako na beef na yeye. So if you
Namtoanga
No, huyo mwenye
want to block her to be comfortable, why not? Because
yeah,
no, huyo mwenye amesema
this is your
juu hata stori zenye tulikuwa tunaongea alikuwa arecord aende atumie hiyo story kubadilisha nini, ndio na hata nilimblock, si hata na story yetu.
amemkuta akitukana. No.
Wale wasichana walikuwa naongea hapa juu ya stori za wa Nigeria, angeenda abadilishe ikuwe another story, usikie JB anajua Nigeria sijui nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo niongee juu ya hii nini hii story yenye nilikuwa naongea ya
Babe, cheza clip. Ulikuwa unacheza clip.
hii ya nani?
Si kuna clip umesema unacheza.
Ngoja msikie Kuni tena.
Mimi wacheni niwaambie, mimi hata sitaongea mambo ati I will not speak for me. I'm speaking on the people I know they are. Hii country hatupewangwi passport. Mimi najivunia na passport yangu ya Kenya, lakini ile pesa mimi napata nimeshinda mpaka MP yako Kenya. Respect people. Kuna watu wanapata pesa hapata zaidi ya hata governor. Respect. No.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Mimi wacheni niwaambie, mimi hata sitaongea mambo ati I will not speak for Me. I'm speaking on the people like
Hii ni tabia yake. Hii ni tabia yake ya kujigonga kifua na kujifanya special.
Shiro.
Ana demand respect TikTok Kenya.
Mimi wacheni niwaambie, mimi hata sitaongea mambo ati I will not speak for me. I'm speaking on the people I know they are Kenyan. Ujue hii country hatupewangwi passport. Mimi najivunia passport yangu ya Kenya, lakini ile pesa mimi napata
Kwani ako wapi?
kwa Kenya.
Ako Dubai anashinda MP ako Kenya.
Umesikia? Kwa hivyo you will
Why does she think watu wana nini wanashindana na maisha yake? Ama what's wrong with her? Unajua me I've never experienced her level of pettiness.
Ye hufanya nini Dubai?
Sasa nimesikiza clips zake za kuanzia last year but one and I was shocked. I've never known that she's this petty.
What does she do? Ye hufanya nini Dubai?
Sijui. Na sitaki kujua, that is how much it doesn't concern me.
Na tunafanya nini Europe? Si twendeni huko tukapata hiyo pesa.
Ile kitu nilifanya na ndio fact na ndio inabaki na si change. You picked aside kujoin the rest of TikTokers who were bullying us. Wacha niseme us juu pia mimi niko dragged about this cartel thing. You chose that side because of an event. Githaiga has done before. Watu wakiwa na events hapa wanapick kafight fulani. And there is nothing wrong. And I'm marketing your events. You should even be happy. Kuna watu hawajaifika kwa platform yako, hawezi jua kama uko na event. Shida yako ni ile hutaki kuonekana ni kama you beg like all of us, ama you can beg like all of us. Wewe unataka ukae hapa lakini ujieke level ingine. Hakuna level hapa. Ati wewe ati uko kwa toxic free space. TikTok Kenya. Ati uko kwa toxic free space minding your business. Na umeandika hapo zooming. Welcome to zooming. You are minding people's business here on TikTok. Na una explain mpaka level yako. That says a lot about you. Nobody cares. Una explain mpaka at level yako, sijui una gift what random level 29. Come on now. That is petty. That is being petty. That is being petty. Na kuna option ya kutoa hizo magift ati mimi hata event mabeste zangu ndio wameniforce. Ala.
Mabeste si waende WhatsApp.
Not about,
Mabeste si waende WhatsApp group.
It's not about nini. Me I said and that was the fact na ndio kwa maana uliumwa.
Na babe nakuuliza mbona tumerudi kwa hiyo story na tulikuwa tumetoka huko?
Sababu nimeona hiyo clip bo.
Oh. Juu hiyo story ishaanza kunisuffocate.
Sikuwa nimeiona, unajua walikuwa wananirusha rusha, nikasikia vitu vingine waliongea. Niliblokiwa hapo na account tatu, nilimutiwa sorry. And then unakaa hivi unasikia mwanamke anadanganya ati nimetoa Kuni block saa hii. Mimi sijai block Kuni. And even now we are talking, sijam block.
Huyu Kuni anafanya kazi gani?
I find her very petty. I've never known that Kuni is this petty.
Mtu anasema wako kwa Recho.
Of course hapa TikTok lazima uchoose side yenye kagene Rachel for you to get favors.
Nani? Unafanya job gani?
Yani inamaanisha Kuni tukomboka sisi wote.
Anafanya
Mm.
Now you can't come here to claim nini respect.
Sana.
Kumbe hii ndio imekuwa lugha yako ya kuambia watu wewe ni sonko. Hii ndio imekuwa lugha yako. I earn more than anini. And you don't know there are TikTokers who are earning more than governors.
What does she do?
Mbona unadharau watu wakiwa hapa wakipewa coin?
Anajua gavana anaiba.
Anafanya kazi gani kwani?
Hata sijui.
What does she do? Mtu atuandikie hapo.
Medita, hebu acha kuingiaingia hapo ukitoka, hebu nitumie gift koma.
Nani, pengine ni manager Bank of Dubai.
Oh, please.
Yeah, maybe. Now it doesn't concern us.
Yeah.
Na itulishi
But she was over explaining herself in a way that anajaribu kujifanya yeye ako level ingine na other TikTokers.
Wewe ushaona tajiri akijigamba?
kuna hii tabia
Hauko kwa level yoyote Kuni. Na respect hatuwezi weka respect kwa jina Kunilicious. Jina Kunilicious lina nini? Ni nini liko nayo?
Inakuni, inakunia.
Eh? Hakuna mtu mwenye atutajagi hapa. Jina Kunilicious kama ni special itoke kwa hii toxic nini? TikTok. Unakuja kudemand respect kwa TikTok Kenya. Uko normal? Are you normal?
huku ni vita violence.
Unakuja kujiexplain na sijui na level yako.
Naweka mambo ya TikTok kwa roho.
Are you normal? Ati mabeste zako ndio wamekuforce uweke unini uweke party. Are you normal?
Hii nini yenu saa hii, hii JB and Diana Imekuwa kama last time mtu alikuwa anakosea hata kama si JB ama Pesha amefanya kitu, unasikia tu JB na Pesha, JB na Pesha.
Inauma.
Yeah.
Like sasa sahii pia imekuwa the same thing. Like Diana akienda mess mahali ama JB akienda mess mahali, unasikia tu Diana na JB.
Alafu Kemi, kuna kitu yenye nashangaa na Wakenya. Kuna mtu anakuja hapa anatuonyesha ako na nyumba yenye iko na 20 bedrooms, mwingine anatuonyesha ako na robot yenye inafagia kwa nyumba, mwingine anatuambia na earn more than a governor. It doesn't concern us. Mimi kama naishi juu ya miti niko satisfied, kama naishi kwa nini kwa cave niko satisfied. Hiyo nyumba yako siwezi kuja nilale, hiyo mshahara yako haiwezi nilisha.
Yeah. I have one word for me. One and last word.
Hiyo nini ya ngoja nimalize hiyo nini, hiyo robot yako huwezi leta ifagie kwangu kwa nini nyumba ya matope. Wachaneni watu waishi maisha yao. Kenyans, mkipata kitu kidogo mko na kiburi. Kuna watu wako na maisha mazuri na hawaringi. Hiyo maisha yako yenye Mungu amekubless, well and good, ni yako, ishi yako, wachana naye, haiwezi satisfy yangu.
Lakini tuseme ukweli, ile robot hata irununue zile vifagio za Waisha ufagilie nyumba. Ile kitu unajua tu ni inafurahisha tu mafala.
Mi niko naye hapa na hata situmiangi
Ongea pole pole
Ile kitu hata iwezi fagia nyumba, wacha tu niwaambie ukweli.
juu saa zingine ina
Nafurahisha nani?
Inafurahisha tu mafala.
mafala wenye wamearrive Europe
Haifagii ile kitu, hata ifagii chochote, hata heri hata ununue vifagio. Unajua huku majuu kuna hizi vifagio za Asians, hizi vifagio kama tu zile za home. Heri ununue tu kifagio, inue mkundu ufagie. Ile kitu hata ifagiangi mahali. Ile kitu iendangi mahali, wacha nikwambie.
haiendi, inashinda ikiniambia I'm lost, I'm lost, find me the location.
Ile kitu is a waste of money.
Hizi ni vitu zenye useless mumeletewa mje. Hata hizi vitu zilifika huku
Eh, Wachina wanawachocha hapa ati robot ya kufagia saa ngapi?
yeah.
Kwanza naonanga ni kama inachafua nyumba zaidi. Koma.
Na hizo ni vitu zenye ni common huku Europe. I don't think watu walinunua 1980s. We ndio unakuja kuringia wa Kenya. Hizo vitu ni vile tu hazijafika Kenya, zimefika lakini si kila mtu ako nazo Kenya.
Lakini si walisema ni content ama?
Juu naye ile ukifagia naye paipu, utafagia aje paipu na ile kitu?
Chongesema walisema ni content.
So wacheni kushtua Wakenya na vitu useless.
Ile kitu haiokoti
Nimerudi,
Wa wanashtua mafala, wa wanashtua mafala
uchafu.
nimerudi, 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 nimerudi.
kama wa.
Ile kitu hata inasukumanga uchafu kwenda chini ya viti.
Wacha nimalize nipatie nani. Give me 1 minute, one less than 1 minute nimalize.
No problem.
This is a closing remark. Kunilicious, I don't fear your name and I don't respect your name. I only see you as another TikToker here. You're not special. Sichukii jina lako na siliheshimu. Kama unataka niweke respect kwa jina lako because I don't know anything unique in your name yenye unaniambia ni respect your name. Kama unataka ni respect jina Kunilicious, kwa sababu uko level ingine, we ukuje hapa TikTok kutafuta pesa, wewe hata una time unafosiwa ukuje TikTok, we uko kwa toxic free space, you're here for fun. Kama unataka ni kurespect, zima level hapo juu, use your platform kubariki the less fortunate. I promise I will respect you. I promise I will respect you, Kuni. Na utoe hiyo hapo chini umeandika welcome to zooming. Juwezi sema wewe uko hapa kumaindi biashara yako when uko hapo kumaindi biashara ya wengine just like all of us. Kama ungekuwa haumaindi biashara ya watu, haungekuwa na ile maswali uliuliza juu ya Sharon. Haungekuwa na ile maswali. Ungekuwa una focus kwa maisha yako na kusaidia the less fortunate. Make a difference from me, between me and you and the rest of TikTokers. Otherwise, as long as you are doing the same thing I'm doing, you have your space, you go live, you talk about people, you put up a goal up there. Sweetheart, we are all the same. Respect katafute kwa watu wa kwenu.
And babe, I hope this is the last statement umemake. Aki nimechoka na hiyo story.
Yeah. Address kesho ni kuaddress tena.
Hivi unasema last statement na
Thanks, babe.
Tafuta respect kwa watu wa kwenu, si TikTok Kenya. Hapa TikTok Kenya ukinipok na kuja.
Unaweza kuwa umemake the last nini, the last statement na upate mtu kwa credit.
Aongee kesho, nirudi na clip ingine. Sahii niko kwa nimezisave, unaona hii clip nimecheza sahii. Hii ni TBT. Ongea kesho tena nicheze TBT. Mpaka mahali wewe na nani na Lax mlikuwa mnadhalilisha Diana. Nitakuchezea wewe. The most toxic person who used to be your close friend like this, Mwakio. Na kuja hapa kuniambia tuko kwa toxic free space. Koma. Kuna respect unapata hapa.
JB si labda amereform.
Jiheshimu alafu upate heshima. Usikuje kujifanya special hapa, you are not any special. Yeah. Na usikuje kuniambia niko na hasira. Hasira ya nini?
Yaani,
Hujui
Kemi, unaweza pata hata huyu mtu anaongea sana, anaishi kwa credit, anategemea credit ndio afurahishe watu.
tunakanyaga bila kumuita umbwa. It's not even important kumuita umbwa. Hajaniita umbwa, mbona nimuite umbwa?
Hata nimechoka na hii story, hata nyinyi sijui mnasema nini.
Haya, D, najua uko break. Chukua.
hata siko break, nimewacha show.
Lakini D, nani ule shosho wa UK pia ni kama anasikia vibaya unakuja hapa nimecheza clip.
Eh, Diana unazaendanga huko pia.
Pitianga kwake, ukae pale usikize music ukitega coin.
Kesho yupi?
Huyo mwenye amesema na kulamba matako. Akasema nafungua.
Nani?
Unajua, did there's a time you told me about people having issues na mimi kufungua live usiku platform.
Of course I did tell you and it was true.
And it has come to pass. It has come to pass.
I told you and it was true. JB, unajua one thing
Hata angejizuilia, amesema.
Hii coins inasumbua watu nakwambia.
Angejizuilia.
Coins inasumbua watu hata kama watatumiwa 20 euro. Watu watapata macoins.
Imagine mtu mwenye anaomba mwanaume 20 euros. Mtu akienda hata Kenya ni kukopa kukopa.
Mkimwona huyo kiparangoto huko mniite.
Kipango to yupi?
Huyo hapa mkimwona huko mniite.
Na
Okay, sawa. Ni mimi ndio nitakupigia simu personal.
Unipigie simu hata kama ni usiku wa manane.
mimi nimekuambia kuna wanawake wawili nimeweka kwa kaburi la sahau.
Mimi kwanza nikisikia tu akiniambia eti sijui ali unblock ule mwanaume anaitwa Ukari.
Wale Wakamba wawili.
Nikisikia tu eti alimblock. Ati
Hayuko hapa, hata alikuwa anatuma swali.
ngoja nisikie.
Alikuwa anatuma swali ni mwanblock aniletee lion, nikamwambia apelekee watu wa kwao. Ile lion haiwezi toa the disrespect aliniwekea. Najua ingekuwa shosho wa UK angemwanblock.
Leo nakwambia nimeona amenitumia Miss T.
By the way, Swale, what did I tell you? Kuna mtu amesema nilimunblock juu ya event. What did I tell you wakati nani Okari alikutuma ni munblock aniletee lion?
Voice note iko, voice note iko.
Hemu, wacheni niongee.
3 days ago, voice note iko.
Voice note hii hapa.
Haiwezi nifanyie ile kitu na nikamwambia
Wacheni niongee, wacheni niongee, niko kazini, nyinyi na mavoice notes zenu.
okay, hebu ongea.
Sitaki kuongelelea huyo mwanaume.
Siwezi, ingekuwa wewe najua ungemwanblock shosho.
Sitaki kuongelelea huyo mwanaume.
JB, acha D aongee.
Sitaki kuongelelea huyo mwanaume.
Ongea bi.
Yaani ni vipi JB unaweza ukapandisha ninja wa Mamboro wa Eastlands akapanda kwa platform yako na haujaniita?
Uliza mwanahera bu.
Ilifika hapo, yani mlifika hapo aje? How did you guys arrive there?
Uliza mwanahera, uliza kina Swale, hata we bu ebu ongea. Mi, nani ebu ongea, esi amelala, Mikebe ongea please. Cynthia ongea, msinyamaze.
Go. Go.
Diana, endelea.
Hmm?
Mimi nilikuwa na focus hapa nikamwona Joe like ala.
Wameanza kwa comment. Ngoja nikwambie Diana Rose, wameanza hapo kwa comment. Hey bu, hey bu, niambie love. Hapo kwa comment. Ukiscroll chini utaona comment.
Hivyo hivyo.
Walikuwa kwa kiitwa hey, sijui scroll.
Ngoja kesho nitakufungulia live muone.
Toa, anajitoa. Anajitoa, Swale anajitoa. Babe, usisikize Swale ati hey bu, hey bu.
Hey JB,
Utaona kwa bloggers if I did that.
kama unasimpia huyo mtoto wa malaya akupatie hizo nguo za balloon, utamsimpia na huko mbali huko.
Yeah, all I've done is to give. Hajai nipea chochote.
Umesikia? Ni kama unamsimpia akupatie hizo manguo juu umekosa manguo jamani. Utatuambia kama ni manguo unataka. Manguo za balloon zinafanya mguu zake zinakaa kama viberiti. Na amejikaza eti amevaa. Wacha nikuambie wewe, wewe Rachel Otuoma Otoyo, kinyongi mistress wa TikTok. Mahali popote nitakuona. Mimi nimekuambia hata wacha online. The day I'll ever land in Kenya, you are the first person I will look for. Hiyo sija kuficha, nimeisema hapa publicly so that uweke kwa record. Nitakutafuta na tutakutana mundu kwa mundu na nione hiyo nguvu yako.
Umekuwa ukitembea kwa platforms hivi majuzi ukijifanya ati your life is in danger, na ulilipa watu wa pikipiki hapo B Center wakuje kwa duka, eti wakuje wajaze duka ndio ujifanye eti life yako iko kwa danger. Kama umeshindwa kutrend tena, my friend, toa suruali ukanyonge na Big Daddy. Umekuwa ukiitoa. Kama umeshindwa kupata kitu yenye watu watakuongelelea, kama ya Menas ilikataa, umesikia? Tafuta suruali uondoe, upatie Big Daddy munyonge, akurekod, mtoe huko kwa Telegram vile mlikuwa mnafanyanga kitambo. Na nimejua hela zimerudi chini juu ile chokora iko US Arizona inakudanganya itakuleta Amerika. Ha, mwenye anaishi pale kwa ile store Chekesha amekuwa akikuwa divorce mwenye mumeng'ang'ania mboro na yeye.
Unasema Okara anaishi kwa store.
My friend, nimekuambia ukitaka kujua vile mtu anaishi, angalia nguo zenye watoto wake anavaa. Anzia na nguo za watoto, uende ukanyemelee tu hivi, uangalie watoto wamevaa nini, ndio urudi unijibu. Maanga vacation house chikosokoso na kosokoso zingine. Mimi nimesema huyu mwanamke nikimuona hata na macho yangu hivi, mimi Diana Rose. Hii. If there is one woman that I loathe to my death, ni huyu. After Pastor Lundi ni huyu. Na nimesema Rachel, na usiwahi kusahau mimi na wewe mpaka mwisho. Juu mimi sikukuchokoza, ulinianzia uchokozi wewe mwenyewe, and you are not going to control the narrative or when it will stop because you started it. You don't get to control when it stops. Nimekuambia niko na wewe, nitakuwa naingiza ndovu kwa mkundu yako mpaka ipasuke. Niko na wewe.
Diana, kwani unasema Arizona hakuna beach house?
Chekesha inatoka wapi?
Koma. Diana, kwani uko na wivu?
Wacha nikuambie, kuna siku nikadanganywa ati bwanangu anafanya na kina Donald Trump. Mimi Diana tinaambiwa ati bwana Okara anafanya na Donald Trump. Hey, Diana Rose, mimi nimeona maneno kweli. Ati my husband anafanya na Republican Party. Wacha niende nikafanye research yangu mwenyewe. Chekesha. Mimi nakwambia Kemi, unaishi vizuri kushinda watu wengine hapa.
Diana, uko na wivu?
You live a very good life. Hata watu wenye wako Kenya wanaishi umoja, wanaishi vizuri. Nani umewahi kumwona hapa?
Kwanza wacha kunini kumaliza hopes kwa nani kwa
Nani anaishi Amerika na kuna viti zimeraruka kama sio Karo na Apele, Zaka Apele?
Alisema ako na beach house.
Nani?
Diana, uko na picha ya viti zimeraruka?
Nani? We, kwani hata hamkuwahi kuziona hata hapa hivi kwa live?
kuna mbaya mbaya.
Na mimi si nilikuwa napigianga naye simu na nikaziona kwani?
Si alisema ako kwa Highland, nyumba yake iko karibu na lake, sijui ni lake ama.
Anyier nanya Joyce. Wacha nicheki.
Alafu si kuna zile viti za nini za Salvation Army, unamaanisha hizi akachukua hizo.
Angeenda hata okote, hata hapa pali ninaishi watu wanatupanga maviti poa, nitawaonyesha asubuhi kesho matakataka zinachukuliwa. Anaweza hata kuziokota. Wacheni niwaambie.
Alafu
Celestine, koma Facebook Market na Goodwill. Koma.
nikuulize, si alisema unamaanisha huyu mwanamke ni ule wa my husband, my husband na husband sasa anamwacha.
Ehe, my husband, my husband, my husband. Na hiyo na huyu ndio maana nakwambia look at the similarities between this one na Rachel, wako the same.
Ah, wow.
Ndio nakwambia wote ni malaya cheap.
Oh,
Ama uoni huyu ako hapo hivi analia na jina ya nani?
Nimeona
My man, my man, my man na jina ya Bella.
hata yule wa UK nilisikia akisema my man, my man, na anatuonyesha penthouse, tumeshika ceiling.
Wacha nikwambie, sikiza, sikiza. Okaro ako pale eti my man, my man, my man na analala na Big Daddy. Eh? My husband, I want to go and sort things.
Eh,
I want to spend time with my family. Yet you are fucking men on TikTok.
na hivyo ndivyo ile sudo iliniambiaga inbox.
Yes, aya, huyu mwingine hapa anapenda, mimi napenda Otuoma.
Kwani bado wako pamoja?
Napenda, si ndio? Nani amekwambia anaweza kumwacha? Atakula wapi? Eh?
Diana uko serious?
My yeah, she can't leave that man. She cannot eat. Akimwacha tu hivi. Ui, maye. Sisi tuliwahi danganywa ati mpaka kuna nyumba ya 17 million inajengwa. Hey, na Joyce. Hey, chekesha. Ah.
Eh?
Wacha nikwambie, there are people who live a plastic life in this world Mimi Diana Rose niko afadhali na hii kuhasole yangu yenye naosha nayo choo, heri nioshe choo nilipe hiyo rent yangu, but I will never.
Wewe kwanza nimeona mpenzi wa Ochota amekuanika mahali unaishi, mahali unafanya kazi.
Mimi imagine, wacha nikwambie, mpenzi Wachota akinianika hata pali nafanya kazi mpaka mkundu yangu, I do not care. I can assure you, mimi I'm in America, everything is public information. Kemi, nikitaka kukupata pali unafanya kazi, si nitapata tu. Kwani
Hauwezi, mimi hauwezi, lakini nitafute tu.
hiyo ni kuanika mtu?
I think ni juko private bo.
My friend, you can anika Diana Rose mpaka mpasuke mikundu. Mimi siogopi mtoto kwa hii TikTok.
Koma.
But hiyo mpenzi huyo Karo si anazidi sasa.
That is Okaro.
Na ni yeye.
Mpenzi wa ni Okaro. Ala, kwani?
Ni yeye.
Siona vile amewashwa, vile nimemwambia ni umbwa na ni takataka.
Mhm.
Ye, na nimesema walete kile koti yenye wako nayo. Mi niko hapa na wangojea. Na hiyo ndoto mnafikiria eti mtaweza kupata mtoto wangu akuje TikTok, hiyo itabidi mutombane, mzae mtoto anafanana na watoto wangu ndio mlete hapa TikTok. There is no child of mine that interacts with anybody on TikTok and will never. Hiyo kwa ndoto zenu. Turudi kwa huyu Kitombi Otoyo. Na nimesema na nimerudia, popote nitakupacha wewe mwanamke Kitombi, unajiita bomba, mpanguza mavi, nitakuwa na wewe sambamba mpaka siku utaingia kwa kaburi. Na asifikirie sijui kitu anafanya. Si leo ndio matusi imekuwa hapo, akina Okaro wamekuwa akitafuta, na leo ndio unamwona hii takataka imeshow hapa hapa. You think she has come for nothing? Kuna sababu yenye imefanya amekuja hapa.
Kwa hivyo ametumwa.
Yes.
Aki, I think ako desperate. Aki, nyinyi kuna vitu mmenote na yeye by the way. Anaendanga kwa club kila siku. Najua hiyo ni maisha yake. Na akakuja akafind out wale watu wote walikuwa wakijidaisha ni marafiki walimtoroka. Mmenote hivyo. Ikiwa sasa Madamu Arizona mmesema hana beach house. Mleta America ataishi wapi?
Natatoa beach house wapi?
Aki, I thought she alisema I'm very rich, I have a beach house.
Mimi mwenyewe
Si watashare hiyo room ya hiyo store huko, si wanashare bwana huko, watashare tu hiyo room huko kwa store.
aliniambia
You will be jumping from one plane to another.
Aliniambia bwana yake anafanya kazi na Donald Trump, ni Republican mkubwa sana. Acha nirudi kazini.
No wonder ako na hate hivyo.
Maybe siko live.
You will be jumping, Yale, unakumbuka, you will be jumping from one plane.
Ah, jamani TikTok. Ah. Ah. Mwanahera, hii TikTok huwezi tu danganya in peace kwenye lifestyle watu
Alisema ako na beach house, I swear.
Watu wataki wengine wa shine in peace.
Arizona si ni desert.
Si beach, si ni lake mbele yake sijui kuna lake, yeah, lake house.
Oh, lake house.
Can you afford one, Mwanaera?
I live on the my husband is rich. I have a beach house too. Nijipate. Nijipate.
Wacheni niwaambie, Rachel, I assure you, you will never lack roof on your head as long as I'm alive.
Ujikute.
You will be jumping from one plane to another, from Dubai to Maldives, from Maldives to Maldives.
And I assure you, Rachel, I promise in front of these viewers, which they are viewing here with their fucking suitors.
I promise you,
Jamani, hata mi pia,
you will be jumping from Dubai to Bali, from Bali
Swale itabidi pia sisi tumeenda huko.
to Australia.
But it's kubaya, but
With
Tukatafute lake house pia sisi.
I just have something with women who every sentence na full stop inaanza na my husband. I'm sorry.
Uko na wivu.
Aki.
Au wanawake hawananga mapenzi kwa nini?
Eh? Yeah, by the way, there's something wrong about it.
Hata mi pia sitaki kuitwa my husband.
Si hata roho.
Ah, ah.
Mwanaera wanatomba wanaume wengine, they are the fakest bitches ever.
Mm? Yeah, Ama wale wanawake wanavaanga zile nguo match na mabwana, find out hizo marriage ziko na kasoro. Umevaa hadi matching shoes.
Vile mi napenda kushonesha vitenge matching with my husband.
Yay.
Kwa sababu una cheat.
Lakini niliambia
Ai, siko ubaya. Na aki wewe msiniquote vibaya. Niko na bwana.
juzi niliota nikiwa married kwa nani, kwa huyu Piera Musafa.
Uko na bwana lakini not my husband.
Yeah, I think uko right. Yeah, I'm cheating.
Eh, jamani. Wa?
Mungu.
Alafu hakuna nchi ambayo huwezi kudanganya kama vile US. Mtu akiwa na namba yako tunasikia anapata every information mpaka zile nini uko kiboko Walmart zote zinakuja in. Hey, mikebe. Imagine tu namba ya mtu unapatika mtu unapaka, hey, seriously.
Me, the man that raised me up, my father, aliempower wanawake kwetu. My dad used to say, I'm taking you to school for your babies, for that husband that will marry you. Juu ile siku ataamka asubuhi akuletee kinengenenge, utasema hebu acha nipigie baba yangu anitumie fare nikuje nyumbani. You know, you be like, nigga, give me few hours, I'm out. Na akarudi tena with time akachange, anakwambia that man should leave that house. You belong in that house. Juu umeilipa, ni nyumba yako. So I think that's why for me, I have something with women who talk about their husband's accomplishment. Aki asubuhi unaamka unapatana na kimwanaume kinakushangaza kama ni chenye ulikuwa kwa mapenzi nacho. I'm very happily married. Sitaki watu waniquote. But I just find it so weird.
Wacha niwaambie.
Na nimeona hata wanawake hapa kwa TikTok wakijisikia wakituonyesha, come let me show you my house. By the time hata unaolewa na huyo mbabs, ulipata ako na hiyo nyumba na unaringia wanawake wengine. You're supposed to empower young women down here and tell them go to school.
Lakini mwanahera utukome, kama ukukuwa empowered kwenu, unataka nani ya kuempower?
Ah,
Watu wa TikTok? Shauri yako. It's a choice.
Mi naye nilisema siwezi kuwa role model
no, but mbona unatuonyesha ma penthouse zenye zimeshika ceiling?
Na the Don King nini amepotea, anamuona hapa.
ako
Huku muona akisema stori za majini.
ndio amekutumia heart nyingi.
Siku hizi amerudi kwa mahubiri, anahubiri.
Mwongo amekuwa pasta.
Pasta anaongelelea majini.
Aki sijai muona. Uliacha kukua katel. Ulituachia.
Ah,
Simuonangi ukweli. Hmm? Nani alisikia leo nani?
Ako the Don ako.
Oh. Nani alisikia leo nani Peter Kioi akipigia Otoyo nini simu akaichukua kwa live? Yule ndiye atamwekea simu, yule ndiye atakuja kuua.
JB, nitashuka upande Don King.
Ah.
Aki Damsi,
Eh,
Nitashuka upandisha Don King.
network yako ni mbaya,
haezi panda hapa kwa Diana.
atatukanwa bure hata yeye.
Ah, nitashuka kupandisha Don King.
Ah,
Naye dance
We
atatakiwa tu.
Oh, okay, let me maintain.
shuka kama unashuka, Don King apande hapa kwa hii live.
Achana na yeye, it's enough today yake.
Tulia tulia.
Hapa hawezi panda, tutamwachia platform.
Futi 18 alikuwa anahubiri eti msione hapa TikTok. Ati hapa TikTok watu wana harvest souls. Amerudi anahubiri eti souls zinakuwa harvested, watu wakuwe aware.
Souls gani zinafestiwa za kina King?
Kila kitu ilimkataa mpaka wale wanawake wa Amerika wanapenda takataka Kenya walimkataa. Hmm?
Hana mtu.
Ana
Sasa alikuwa ameshikana na Lady J, kwani Lady Jacqueline pia alimkataa?
Mbona ananga nyota?
Na John pia
Nimesikia
alienda kutongoza serikali, akaambia serikali
No, si walikuwa wameanza kufitiana na Lady J, kwani Lady J alimwacha?
Lady J ile competition na yule Lady J anapenda Rafmuli.
Koma.
Rafmuli ako jela.
By the way, unajua venye Ralph alikuwa na play role kubwa sana kwa ile court.
Asalala. Kwani Makenderero amerudi jela?
Amerudi, alishikwa kwa park akirape wale wanyama wa park wale nini Einstein.
Kama
Inaitwaje hii nini?
Ah, ah, ah.
Hii
Mikebe koma.
alishikwa akirape uto tu nini tupanya twa nini.
Nilisikia Obidan alipewa mafuta 20 liters na sukari na nini akakimbia nazo apelekee mja. Ah, jamani.
Ni yupi?
Umesikia hiyo chai JB?
Nilisikia hiyo story, lakini ilikuwa ukweli, ilikuwa legit, ilikuwa legit.
Nimesikia leo tena hapo. We?
Wenye hawaniamini ni ukweli. Nani Rafmuli alishikwa na polisi wa warden wa park akirape squirrel.
Koma.
Kwani alichoka kunyonga chini ya bridge jamani?
Huyu Rafmuli tunaongelelea ni mtu mwenye ako na criminal records. Kwani
Kwani wale viwazo wa Queen Mirumbu walienda wapi JB?
Kiasi.
Hata nilisahau kumuuliza jana.
Diana, nikuulize na si kwa ubaya, na sitaki mtu watakurekodi. Nikuulize na si kwa ubaya Diana, mtu mwenye amepatikana na hizo vitu za raping, criminal records and everything, this person is not allowed to kuongea anything vulgar over the internet. Na amekuwa akiongea vitu vulgar mpaka amekuja kujiweka kwa hizo masijui makoti za Kenya. Kama hizo si vitu ndo zimemweka kwa scandal. Juu amekuwa akiongea tu vitu vulgar over the internet.
Hana kesi, kesi silisha.
Akiongea vitu za raping.
Because he has nothing to lose.
Nani amesema Rafmuli ni citizen?
No, I think he doesn't have a case. That case iliisha.
Being citizen doesn't mean umemalizana na hiyo mtu
Na ni citizen.
Niliona
ulirape mtu. Unajua hata huku hivi huku hakunanga kusamehe mtu.
daddy green card.
Huku hakunanga ati mtu I went to court and I said I've forgiven you.
Dams D.
Hiyo kitu hakuna.
Dams D. Dams D.
Huh?
Kesi iliisha.
But according to Donald Trump 2 days ago alisema hata kama we ni citizen atawadeport.
Rafmuli ni citizen.
Hata kama nyinyi ni citizen atawadeport.
Alituonyeshanga ile kadi ya permanent, ile permanent stay.
Ama Rafmuli ako Kenya jamani, hataki kujitokeza.
I think niko na hiyo nini, niko na hiyo picha, nilionanga hiyo kadi.
Amedipotiwa.
Kuna siku alituonyeshanga ile kadi mnapeangwa.
Yeah.
So where is the guy?
Alionyesha kwa Big Daddy.
Where is the guy?
Unakumbuka Mikebe?
Yeah, hiyo haikuwa nini, haikuwa national ID.
Alionyesha kwa Big Daddy, yeah, I remember. We?
The guy just disappeared from nowhere. Hakuna mtu anajua kama alikuwa citizen ama hakukuwa ama alikuwa anadanganya, but
Trump naye
Hata kama ni citizen, hata kama nani Rafmuli ana maisha being in US na unaishi ile maisha anaishi.
you don't have to vulgar. Hmm?
Ati ako mtu hapa.
Rafa mtu hapa. Aki natamani nikutane tu naye nimpige tu kofi moja pwa.
Ake sijui niende ninunue nasikia ulezi.
If he was a permanent resident, maybe ako Kenya basi.
Eh, hiyo green card alituonyeshanga.
Sahii ukipatikana tu na criminal record you are done.
Alionyesha kwa Big Daddy, I remember.
Hmm?
Imezeeka alikuwa kwa imechaka chaka chaka chaka.
Watu wamefikishwa hapo ndo wanajua kitu wanaongea. Ukifikishwa hapo hivyo ndio utajua watu talking about.
The Don yuko kwa guest.
Guys, aki acheni nilale, si ndio?
Hapana, unalala nini?
Sasa sahi JB.
Watu wa Yesu wakisikia hivyo wanaangalia time wako zile za eh? Si muende kwa huyo nani shosho wa UK.
No,
JB koma.
no,
Endeni huko.
it's too early.
Ako live.
No.
Ako live, endeni huko.
Mm-mm.
Ai JB.
Hmm?
Kaka kidogo.
We still have like 3 hours.
Yaani wewe unataka kuangusha life ile time
JB siku hizi yeah.
Ako live na 38 people
nimemaliza kazi
Umejua hata jana JB alitufungia live
wake. Endeni watu 500.
mapema.
Yaani masaa yetu ya kutoka kazi ndio unatudharau, unatuangusha.
nikiongea.
Ni sawa tu.
Ni wadharau watu wa respect.
Masaa yetu ya kutoka kazi ndio
Uliniona mahali nilikuwa Diana jana?
Hebu kwanza kabla ufunge live.
Ende nyi uendeanga wapi nikilala?
Before si tunakuanga desperate.
Because watu wengi ni wa US bana.
Si tunakuanga tu desperate.
Nilikuwa huko kwa
Tutaenda wapi?
Hii amelala.
motivational speaking.
Mikebe tukianguka najua atalala na nyi endanga wapi?
Mimi nakuanga desperate, nafungua movie na watch.
Motivational speakers.
Wa?
Niko na swali. Nasikia eti Tiffy alisema sijui eti anasue hospitali ama
Usi gani?
nilipata hiyo chai mahali.
Tifi mgani?
Si watu wa nini wa direct energy yao kwa vitu zingine za maana.
Macho sekunde.
Huyu.
Bado niko na swali, si bado amelala.
Bado wanataka kuendelea na mboka ya Sharon.
Sharon ndio mboka sahii. Unajua hao watu hawaamini Sharon ametibiwa
Yeah.
and in a good hospital na kila kitu imelipwa bila stress, bila makasiriko.
Yeah.
Hiyo ndio shida. Wamezoea kuja
Alafu mboka imeisha, wameleta story ya baba.
hiyo story, tutazima, usijali.
Ya, si ulisema nani kuna mtu mwenye alijitolea ataenda kumsupport if kama kutakuwa na pesa ingine needed.
Exactly. Ya Cliff,
So hiyo inamaanisha mboka ya nani imeisha.
ya Sharon, ya kutumia jina ya Sharon.
Sasa hiyo kusuhosi ndio hiyo tena wanataka kuanza kunini kuiki hii mboka imelisha watu wewe.
So many people wamekula.
Lakini niulize, mlichanga pesa?
Usiku tulichanga 100K within an hour.
So, by the way, anaitwa nani?
But Diana, the swali is, the ironic word is this.
Sisi alisema unini
Mnajua kuna kuchanga na kupeana. Hatu kuchanga, watu walipeana pesa. Kuchanga ni ile ya watu wa 100. Nataka watu 10 mlete 100. Hatu kuchanga, watu walipeana pesa.
Kuchanga ni ile ya knock knock, kuna friji ile ya knock knock.
Ndio.
Mm? Yenye Githaiga anakuja kusema watu wa 50, watu wa 50, watu wa 50, kujeni, kujeni.
walisikia watu wakiimba hapa mia mia challenge 500.
Hata JB alikata watu wa 8 bob.
Chekesha.
No wonder wewe ni katere mkubwa.
8 na mia mia nilivamiwa 8 nikasema hapana, sasa this is too much. Ati hapana, wacha watoe. Ah, ah.
Wakajaribu kuripoti namba ya Abi, wajui namba tulitengenezanga kitambo, hairipotiki.
Okay. Mimi niende home.
Lakini you guys, wacheni niwaambie before ufunge JB, asanteni. You guys are amazing women. Kama sio nyinyi, Sharon angekuwa amekufa.
Yeah.
Kama sio nyinyi.
Diana, this was a genuine case and a case of nini ku save maisha plus angekufa venye umesema if anything happened.
JB, unaona huyu guoka guoka huwa anakutusi kwa ati huyu.
Oh, simpeleke basi mali anafaa.
Yeah. Sasa anakuja hapa anajifanya eti anakusalimia.
Mikebe, wewe ndio kuna size ya nini?
Huwa anatutusi huko kwa ati.
Ndio
Block two.
sasa kuna mwingine na ngoja hapa mwenye ako na profile ya ako na mzungu, niko mpaka na screenshot yake hapa, anakaga nikaa na nisupport pale nje ananitusi. Nilichukua mpaka screenshot na imagine sikujui, lakini nakungojea nikublock.
He has two faces.
Nakungojea usiende kuchange. Kila siku kwa hapa na positivity pale nje, ama watu wanakuwaga na vichwa mbaya, unajua siwaelewi. It's not normal, be real guys. Endeni kwa nini, kwa Joshua.
Mimi nataka kuwashukuru guys, asanteni kwa kusimama
Aki mkienda si kila mtu anitumie nini at me.
Diana Rose, nikuulize, this is my first day kufungua live, utakuja?
na Sharon. Mm?
Tupige tu story na saa isonge.
Mm?
This is my first day nataka kufungua live after JB amefunga live yake.
Leo mama wako leo wameenda wapi? Uko na 16
Mm.
Utakuja kwa live yangu?
Sina nyota siku hizi JB, sina nyota.
Kwa live ya.
I just wanna cancel it and then you people, you come to my live. I would really appreciate it.
ya hiyo.
My first day.
Gani?
Ukitaka nikuje kwa live yako fungua weekend.
Hata hawakukushikia hata goal. Hebu na mshike goal before JB alale.
Sijawahi fungua live.
Wewe fanya hivi, ukitaka kuja live poa nikuje, fanya weekend.
It's a weekend, darling.
Ah, to you right now. Mimi am at work.
Siendi job mpaka Monday.
Unaona hata hapa kwa JB nina mute like half of the time because I'm at work.
Yeah.
So it's not gonna be helpful.
Mimi si unitumie money gun, wewe ni
Toka nikuje kwa live yako.
Mimi najua job.
gifter ordinary.
Mimi najua time yenye natoka job.
Mi natoka job 11 and let me tell you Dams D, sijalala for 2 days juu ya story ya Sharon.
Okay, bye guys.
Okay, honey.
So nataka nilale because kesho pia tuko live, Sharon anatoka hospitali, niwapatie summary na ningoje makatels waniulize maswali. I have a long day tomorrow.
And then don't allow people to discuss about Sharon. It really hurts.
Kwani hizi live mnakuanga nazo saa ngapi na mimi nakuanga wapi?
Aki unakuaga, mi hata sijui unakuaga wapi.
Mimi nilikuona mahali nikakuuliza huku ni wapi.
Saa zote umechelewa, mara nikisikia live kwako oh. Yani ashkanishaji
JB, wacha nikwambie usishughulike na Kemi juu Kemi hata simu ashiki.
ama anapenda kulala.
Mi nakuanga nimeswitch.
Mimi
Nakuanga nimeswitch
Naye kulala
nilikuwa nataka
notification
by the way, wacha nikuambie by 9:30 I'm off to bed and I get up at 8 in the morning.
kukuambia.
Wa?
Wacha nikuambie something with Kemi. Kemi inakaa
Nacheka.
na huyu hata Checkers pia ako hivyo. Usijifanye.
Di, wacha nikwambie, mtu akitaka
Unaona mi
Ati
kujua ati
wasaidia by the way,
Kemi amefanya nini Diana?
mtu akiwa
kwa wale hawezi
Hebu sema.
mi nakuanga nimeswitch notification.
JB, nitakwambia siri ya Kemi kwa inbox.
kukumbuka nini.
Koma.
It's not
Mi naye
Nitakutumia
normal that
napenda mi naye
ukweli
hakunanga kitu yenye hiyo ushikanisha.
lazima nilale.
Ananitumia vitu kutoka kwa bloggers zenye mi nime witness. Unapata nitumia clip, I'm like, yeah, was here.
Ati alafu anaweza kukutumia clip ya 2020.
Yeah, and I know what you mean. Anakuwaga nyuma all the time.
Yeah.
Muingie basi kwa live yangu alafu mute na
Hey.
Hata
mdrop.
Sawa basi I'll keep up my game.
hakuna haja hata ya kumsharia anything huyu.
Umeona, nimelala nimeachia shosho TikTok. Imagine alikuwa ananiambia ati wewe kwanza unawekanga my events na utoaji watu wako zero. Haki like hiyo si utoto guys.
Juu story nitoe zero.
Ai, mimi vile unakujanga kwa platform yangu, you're the first person who supports every time I'm live.
By the way JB.
Na nyinyi mnisupport haki. Hiyo si utoto.
Na si we peke yako, watu wako huwa wanakuja, Ella anakuanga huko, Kemi akinipata lazima. You know?
Imagine sasa nimemwacha tena akicollect coins. Juu si chai yako nayo, si nini, si ati yako na content halali. Na asubuhi nikiamka, I swear to God, atakuwa ako live.
Na hebu mniulizie, stitches za Big Daddy zilipona?
Anapona haraka nilimuona.
Hata hiyo ndio swali nilikuwa nayo by the way.
Alishatolewa stitches.
Nimeona akiongea ni kama ako na homa.
Ona stitches, wewe umeona kama kuna stitches. And then walisema ati aligonga nini rooftop ya gari.
Akitiko.
Na kuna vile ana behave kwa Otoyo by the way. Mmeona hata anaweza panda pale juu anachukua simu aongei.
Ako very cool.
Hataki maneno.
Hana rent.
Ako very cold kwake.
Kwa Otoyo?
Sijui ni
Niliona juzi.
Maybe something is happening.
Unajua kwa nini ako cold? Ako cold kwa sababu Otoyo alikuwa anafaa kukubali afanye mchango main kwa platform yake na Otoyo hakufanya hivyo.
Walikujaga wakakuwa poa. Hii ingine ya
Unajua hii Otoyo,
No, but amechange. Amechange sana.
kwa Otoyo ndiye alikuwa anaenda kuraise pesa ya rent, kumbukeni. But sasa
No, but sahii generally tu amechange. Big Daddy amechange kabisa.
no, I think the reality of life is hitting Big Daddy, unaona, especially with whatever is happening in the US, things are just not okay. So hizo ndo zinamhit realities of life. Na aliwachi huko.
But this sijaona a lot for a minute.
Akose akufe.
Akose kupiga kelele aishi aje.
niliona watu mahali ati alikuwa out juzi. Akisi anaweza enda out, I think it's okay.
Oya,
Nani
Bado kuna Jojo
alafu
alikuwa out?
ama aliachana na Jojo?
unajua Big Daddy alikuwa ashazoea kukunywa pombe.
Nani?
Nani alienda out JB?
Nani Mama Media. Kuna mahali wakiongelelewa.
Alikuwa out na mwanaume mwingine amekuwa akitutusi JB, nitakuonesha.
Ni nani?
Alikuwa out na mwanaume mwenye amekuwa akitutusi. Aki wanawake si wananiudhi kwa hii platform. Ngoja
Kwani anatoka kwa toxic anaenda kwa toxic?
Dog
Toxicity ina attract toxicity.
Yeah, by the way, hata siwezi uliza juu pia mimi ni kama nishai kwa
Mlimuona out wapi?
Si alikuwa huko Seattle, alikuwa ameenda out.
yeah, ati akinini rumba. Yeah.
Lakini kusema tu kweli Diana, dating a cop you are done.
Ni platform gani ilikuwa inamuongelelea?
Dating a cop in America you are done.
Ni platform gani? Nikikumbuka nitakuambia ni platform gani ilikuwa inamdiscuss.
Kwani hawataki aende out ama?
Ndio hiyo sasa.
Munifollow wadau, munifollow, munifollow.
Nimeshangaa
Hmm?
Alikuwa na nani? Alikuwa
ati Macho Kunde anajaribu kusema ati Diana na JB sasa wameingilia mchango kwa sababu inawasaidia. Gosh.
mimi nimesema hivi di. Kesho tukiona mchango hapa yenye wacha nijiongelele, nikiona mchango hapa yenye ni ya wizi nitaongea tena, nitasema hii ni wizi.
Yes.
Nitaongea. Nitaongea. Sharon na history ya Sharon haiwezi fanya nikose kuongea. But will I report the number? No.
No.
Siwezi. Kuna watu wenye watasikia wa change their mind wasinini, wasiibiwe. Yes, kunao. Tai inamaanisha team accountability and awareness. Hiyo tai kwa hilo jina linawauma.
JB.
Umeambia Kemi vile madaktari leo walikuwa nasoma report.
Madaktari wa gani tena?
Ehe.
Nikome.
Eh, Kemi, hujajua tulikuwa na madaktari wa TikTok leo walikuwa wamefungua kikao wakianalyze report ya Sharon wakisema ni lab result na haikukuwa hata lab result, wakaanza kuongelelea potassium kukua 150.
Ume Ati potassium 150.
Ala, hee.
Potassium gani inakuanga 150?
We, madaktari wa TikTok my dear.
Mtu kome.
Haya,
Potassium inafika aje 150?
we acha kuuliza maswali mingi.
No, mi si daktari lakini potassium inafikaje 150?
Kubali, kubali, kubali na ukubali. Esi Queen umefanya vizuri kuamka. Hebu niambie ndio
Esi ameamka kweli, amelala aki Esi ameamka.
Kwani mlitoa lab results za mtu?
ametype. Esi, nataka kukuuliza swali ngoja, hata hakuna result tulitoa, walikuwa wameamua kuimake result my dear. Hakuna yenye tulitoa. Wacha nikuulize wewe Esi Queen, ati nani alisema aje? Ati Tifi alisema atasue nani? Hospitali ama nini?
Mi sikusikia. Walisema watasui ile hospitali ya kwanza.
O ya Masogo?
Mm.
Si watakuwa wametufanyia kazi mzuri.
Si ndio?
That would be good. At least they do.
So they are concerned about nani ama?
They are now very concerned.
Unajua historia yenu na Sharon hata sielewi ilitoka wapi, ilianzia wapi,
Unajua sijakuelezea Julie,
ilifika wapi, mlifikaje hapa? Unajua hizi story mimi nazipata nusu nusu huku nje. Mm. Hii story yenu sijui ilianzia wapi, imechanganyika huku nje, imekuwa sewage sasa.
Ilikuwa inaitwa Masogo, Masogo ama
Kila mtu ako ndani.
when you were away we became cartels. Hivyo tu.
Mm. It's too mixed up because kila mtu ameingiza mguu hapo ndani.
Hmm?
Mm.
Oh, wanataka kunini, wanataka kusu nini hosi. Judy alisema vile walianza procedure but akachenjiwa akaenda kwa hosi ingine, akaenda Aga Khan.
Mm.
Hata wako na issue wanauliza story za ati mbona aende hospitali nini expensive.
So hiyo result imefanya nini?
Walikuwa
Result imefanya nini?
Si wanataka kusu hosi ya kwanza, wana ni chai wanatafuta.
Lab result zimefanya nini?
Unajua nini Sharon, hii nini ya makatel, hii chai ya makatel, si chai, hii story ya makatel ime nini, imekuwa content for like 3 days wakikula nayo, so hawataki ishe.
Mm.
Si ati wanacare about Sharon
Hebu mnipeleke hapo kwa results la za lab.
Ah, ah. Anyway, walikuwa wanasoma nini message ya daktari to the lab, walikuwa wanaisoma kama ni research.
kama result.
Oh, kai.
Yeah.
That was the funniest thing ever.
Mkome.
Mm.
Ati potassium ni 150.
Nani amekonda wewe?
Eh, walikuwa wana analyze, hebu sikia JKM, wati walikuwa wana analyze lab request form, walikuwa wana analyze kama lab results. Tena walikuwa wana argue ati kwa nini hii iko hivi, mbona hii potassium iko 150? Imagine.
But potassium can never be 150 ama ni mimi ndio sijui kenye nafanya.
Yani walikuwa ati wana analyze hizo vitu. We,
Na walikuwa wako serious kweli.
tuko na rapid response.
Mm.
Hizo vitu zinapewangwa na range, alafu ukishafanyiwa test wanaandika range ya hapo.
Hapo sasa hata na hiyo range ilikuwa 3.5 to 4.9, lakini waya ilikuwa imeenda mbio.
Diana,
We 150.
JB, Diana or everybody who is here.
Eh?
Not
Munifollow wadau, munifollow, munifollow.
Hebu nisiwe kweli, hakukuwa kitu ya ati yenye wanaweka kila mtu asikize.
Ah, Dams D mambo. Dams D kumbe uko hapa.
All I'm trying to tell you, hakuna tungoje tusikize statement yangu. Hizo vitu zote zenye walikuwa nasema, hizo si vitu zenye
Acheni kunidanganya.
Babe, kwani unaamka asubuhi?
The only thing they do after you have miscarriage,
Mimi nilipeleka mtoi.
Oh.
Amkaga 7:30.
Ni saa ngapi sahi?
the only thing they will do black work.
Sahii ni almost 3. It's 9 minutes to 3.
Okay. Sawa basi my love, just go to sleep. We'll talk.
Wacha nilale for a half hour saki.
Bye.
Wacheni nilale. I normally want to sleep for 5 hours.
Okay, good night.
Love you. Good night. Tuonane.
Thank you, JB, for your platform.
Haya, thank you. Have a good night. Yeah.
Yes, you too. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.